Hapa ni wilayani Bunda mkoani Mara, na nyuma yangu ni washiriki wa mbio hizi za baskeli ambazo unaziona, unaweza ukastaajabu kidogo kwamba ni baskeli za kawaida kabisa, lakini wanatudokeza ya kwamba zinakwenda mwendo wa kilomita 80. Na hii ni shamra shamra ya mwanzo kabisa wa mbio za Serengeti Marathon ambazo zinatarajiwa kufikia kilele chake Novemba 13 katikati ya hifadhi ya Serengeti.
Na hizi basikeli kwa sisi kanda ya Ziwa ndo basikeli tunazozitumia kwenye mashindano ya basikeli.
Na nikiona hapa yani ni wanasema ni mfupa, haina madigadi, haina chochote. Hii ni kwa nini?
Za mashindano ndo zinazotakiwa, haitakiwi uweke mudguard nini kama unavyoona sasa hivi tunapita mambo ya utalii. Tunapita polini, matope. Sasa ukiweka mudguard ile yale matope ikishika inazuia kutembea.
Na kwa nini sasa mnaendesha mkiwa peku, hamna viatu, hamuogopi kuumia?
Hatuumii sababu hizi ndo fani zetu. Hatuumii.
Kuendesha peku ndo fani zenu?
Ndo fani zetu hizi.
Mtazamaji na mwanamichezo wa EATV, saa moja ni dakika chache tu kabla ya kuanza mashindano haya ya baiskeli ambazo ni sehemu ya mbio za Serengeti Safari Marathon. Serengeti Safari Marathon na mashindano ya baiskeli wapi na wapi?
Serengeti Safari Marathon kwa mara ya kwanza tumebadilisha mwelekeo wetu, imekuwa ni event. Event yetu ina deal na community nzima ya kanda ya Ziwa, kuanzia vijana, kina mama, wafanya biashara, wote tunataka tuwa engage kwenye tourism industry na tuweze kufanya wote na kuvuna matunda mema sana ya utalii kanda ya Ziwa.
Kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa kwa wiki nzima kutakuwa na matukio mengi ambayo yanashirikisha jamii, na sehemu ya wanufaika wakubwa wa mbio hizi na matukio haya kwa mwaka huu ni watu wa Bunda, kwa sababu mbio hizi zinaanzia Bunda lakini vile vile zitaishia Bunda. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa maneno machache haya niwatakie heri sana wakimbiaji wetu waendeshaji wetu wa baskeli ambao leo wanatufungulia kwa siku ya kwanza, lakini kesho bado matukio yatakuwa mengi. Kama mnavyojua, utakuwa na mashindano ya mpira wa miguu kwa wanaume na wanawake hapa hapa kwetu Bunda. Kwa hivyo kwa hao ambao wanakwenda kwenye mbio za baiskeli leo, mimi niwatakie heri, niwatakie heri kule kote mnakopita kwenye pori la akiba.
Changamoto ya njia hii ni matope, halafu hii ni rough road. Mimi basikeli yangu ni ya sport, hairuhusiwi kuingia rough road. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto yangu, ndio maana nimeishia hapa, sijaweza kuendelea na mchezo kwa sababu basikeli imepata pancha na sikuwa na basikeli nyingine kwa kwamba reserve.
Namshukuru Mungu nimekuwa mshindi wa kwanza. Mashindano yalikuwa mazuri. Tumepita sehemu mbalimbali, ilikuwa njia ilikuwa ni mbaya. Naomba tu viongozi waendelee kutufadhili hawa Serengeti Marathon, ndio tufadhili na mwakani tucheze. Kila mwaka tuwe tunacheza.
Nikiripoti kutoka hapa katikati kabisa ya pori hili la akiba la Kijereshi ambalo lipo katika sehemu ya njia hii ya kilomita 80 ya mbio hizi za baiskeli za kawaida kabisa ambazo zinashirikisha wenyeji wa kanda ya Ziwa. Mimi ni mwanamichezo wako Doto Kadoshwa, EATV saa moja.